Itawagonga.
Anaweza kufuata hata kugonga na
Na hii barabara zingeundwanga hata two way two way.
Bana, hii shamba ni kubwa sana.
Ingekuwanga mzuri sana.
Eh. Kwanza unajua hapa kitu inaniudhi. Hii vitu za matransis.
Eh.
Jamaa anapiga piga light ya nini?
Hapa kuna noma.
Hapa nansalamia.
Nakwambia maaskari wako hapo mbele.
Pia huko sasa.
Ya hapo maaskari wako hapo.
Jamaa
Slow down.
na overtake vibaya. Unajua hapa ni nyinyi mnafaa mpite hapa.
Na anajua makarao wanaweza mshika.
Analazimisha.
Hata pika nayo nikiingia katikati. Ingia katikati.
Na ule mwingine ako katikati.
Unaona
Unajua ingie katikati.
unaona?
Sisi
Ameshika lori.
Shika lori.
hatuingii. Wewe unaingia?
Lori usiingie. Unapunguza tu alafu unamtoka. Unaona yeye amemtoka. Anaandika namba plate.
Andika utupate mbele. Anaandika.
Ameandika.
Ya gani lori?
Ya hiyo lori eh.
Mulika sika hiyo lori isionekane.
Ataenda kushikwa mbele.
Mulikie.
Atashikwa na nani?
KPL.
Anaitafuta.
Bado anaangalia. Hawezi shika.
Asha.
Anataka wa Timboroa ishike.
Sasa hii lori utakutana naye siku gani?
Check cheki ile huko. Ndio trailer.
Eh.
Imebondwa.
Gani?
Iko huko imebondwa lakini bado iko safari.
Unapata dereva amevaa helmet ya pikipiki.
Eh.
Imepasuka hadi
Hiyo ni kama hiyo ilianguka akaambiwa bebe ama.
si ndio anarudisha Mombasa.
Eh.
Ah.
Transit anataka irudi bana. Wewe nirudishie mali yangu.
Eh. Unajua imeenda imeandika obstruct inaenda hivyo. Hii lori ataiona siku gani? Yeye anaandika tu ujinga. Hakuna siku yenye ataiona.
Anapigia Timboroa.
Eh, akirudi
Si wewe, anaandikia wa mbele.
wa mbele. Ah, wa mbele pia unawapita.
Labda weke kichuma. Ndivyo. Ile ya kushikia machuma. Hiyo nayo huwezi pita.
Utasimama. Lemewa.
Eh.
Ukitoboa taya zote sasa ni mwisho.
Sasa nawafagia.
Ya, leo ni Mungu hakuna accident hapa.
Eh?
Hapa inakuwa mingi.
Yaani umesema leo hakuna accident. Yaani ulikuwa unataka tu
Ya trailer hiyo inaanguka hiyo. Lakini unaona imesimama.
Ya.
Unaona imesimama hapo kwa mteremko. Ikaa imelemewa. Hiyo ndio imebondeka.
Eh, ndio hiyo.
Oh.
Hiyo inaenda mpaka kwa yadi yao.
Eh.
Sasa hii kila polisi ataisimamisha.
Hiyo.
Eh. Hiyo akisimamisha tunamuonyesha tu.
Imepasuka, umeiona?
Eh.
Jamaa kuna reflector huko na kuna helmet.
Eh. Hiyo baridi simpige mapua.
Eh. Amevaa majaketi karibu sita.
Eh, kama mtu wa nduthi.
Ati amevaa helmet ya pikipiki.
Kwani mpasuka screen?
Eh, si imebo.
Eh, amevaa helmet. Ah, si windscreen imepasuka.
Ah, kumaanisha ilianguka yote.
Madharu. Sikia faini ya weighbridge ni 300,000.
Eh.
Lakini sikia weighbridge imeanza kuwa na ukora.
Ni wakora siku hizi hizo
Juu watu wametoka, mtu ametoka Mombasa amepimiwa kila kitu yake iko sawa, akifika Webuye
mambo inabadilika.
mambo inabadilika.
Unaona shindwa huyu mtu amepita baka amepita Nairobi, amepita ile eh.
Nairobi, Nakuru.
Kwanza Naivasha pia ni mbaya.
Nakuru sina
Utapitaje ya Naivasha alafu ukuje huku ati Webuye na kata? Hiyo si ni mchezo. Hata kuna ile ya Nairobi ya Mlolongo. Unaona hiyo ya Mlolongo ni mbovu. Kama unapita hiyo huwezi hii ya Webuye huwezi kuambia uchi.
Haya, upite ile ya Mombasa ya Mariakani. Sasa upite ya Mariakani, upite ya Mlolongo, urudi upite ya Naivasha, alafu ati Webuye wakwambia ati hapana. Hiyo ni mchezo.
Good sana.
Kulikuwa kunoma, kulikuwa kunoma.
Hivyo ndio watu wanakuvanga, umeona?
Unajua si hata tujaona. Huyu ndio ame
Hiyo North
Ule analazimisha tu.
Kai.
Sio North Rift.
Na ule jamaa amekuja.
Mimi nasema North Rift naye pia hakuwa anapunguza speed.
Ule
Alikuwa tu anaenda, alijua jana nitoke tu nje. Mimi hapa.
Huyu naye ndiye alirisk bwana. Ana risk watu bwana.
Inakaa hizi magari misa na watu wanapigana manduru.
Hiyo kupanic sasa ndio mbaya.
Hii njia.
Kimodo huyo mtina anakuwa hapo.
Unaona mwingine. Umeona mwingine?
Yawa.
Sema hiyo ndo inaenda kuenda Scania.
Unajua Timo hajajua ati tumetoka nje ya rami.
Hiyo ni nini hoho. Kuna ingine, kuna Scania ya kuonyesha.
Kuna raia alikuwa amekuja.
Walionyesha kwa video.
Kulikuwa kunoma.
Walionyesha kwa video.
Hiyo utapatana nayo YouTube live.
Ama uliona ukatoa video ukaanza kuangalia.
Ah.
Kuna wengine Kemodo huwa anastuka hadi atoi simu.
Sipendagi hao jamaa kwa mteremko.
Huwa anasema
Unaona wa Transis?
Ni wabaya eh.
kama kuna wakati tulikuwa hiyo siku Timo.
Ila hata kwa mlima at least anaweza kuwa na teremko, jamaa maachilia yote amefika 120, kuna ingia zingine hata 150.
Pata hapo Kapsaret head on.
Unajua tairi yake ni kubwa. Sasa
Hiyo simu ilikuwa imezima
Gari
ikimbie moja ni
moto.
zote zimekutana
mpaka yako ikimbie tatu.
Moto ilikuwa imezima moto.
hapo Kapsaret. Wewe ulikuwa hiyo day.
Oh, hiyo siku ni nini kwa ndaja tukapatana hizo gari zikapatana.
Hiyo nayo ilikuwa mbaya.
Moto hakutoa.
Simu ilikuwa imezima moto.
Hiyo siku gari yetu pia na ilikuwa
Hapo ndo ulikuwa mna habari moja.
Ndio hii Scania.
Hiyo unasema ni mnyama?
Hiyo ni mbaya.
Gari zote za Scania ni hatari.
Ni hatari kabisa.
Za Germany.
Mpaka hizi gari za shule, hizi mabasi za shule za Scania ni hatari.
Eh. Ni mbaya bwana. Hiyo kwanza kwa mlima, inapanda nikaa inashuka.
Zinakwambia kutafuta Tahmid. Hizi mabasi za kwenda Mombasa hizi.
Huwezi ziona. Hizo ni maskani, huwezi ziona.
Hizo vitu zinakimbia bwana.
Ni tofauti kumbe na kampuni zingine eh?
Eh?
Na Toyota ni no hakuna.
Toyota hakuna kazi.
Wanaunda Scania alafu kuna za ma Chinese na Majapani.
Eh.
Naona Scania na Actros. Hizo gari mbili ni mbaya. Hizo za Wachina hizi.
Nilikuwa najuanga nikiwa bado high school.
Eh.
Scania ni ile basi refu.
Oh.
Ati basi yenye iko na tairi 10 hivi. Hiyo ndio Scania. Kumbe Scania watu wanapita na basi kama
Scania ni gari kama hivi kubwa
Eh.
inakuwa na basi
Oh.
kiamua kuchomoka huyo.
na tuseme hizi basi huwa zinatolewa kama parts zinakuja kuunganishwa huku Kenya.
Unganisha tu.
Basi. Basi kujangi na body.
Sasa kijangi hapo.
Inakuja tu na nini steering na ikiwa hivyo bure.
Kama ya trela.
Wanatengeneza huku bora.
Body zinaenda tu inaundwa huko kando.
Umeona kuna ingine imeundwa hapo Isuzu imeletwa hapo Annex hapo.
Haikujangi na body, inakuja tu na steering ikiwa uchi.
Kumaanisha si bei kali ukinunua basi hiyo basi. Hiyo.
Ni bei kali.
Ah, ukinunua tu hivyo peke yake.
Sicheze. Eh.
Si hata Transit.
Ndio good.
Mnaweza fanya Kemoda yake pesa tunaenda ndani ya
Haina utofauti na lori.
Na Transit pia iko hivyo. Unanunua kichwa peke yake.
Unanunua kitu tunaenda ndio najuaga inakuwa kichwa.
Kichwa peke yake, alafu hii body zinaundiwa Kenya hizi.
Eh.
Hapa hivi matrela zinachapananga, zingine zinainguka mpaka huko mtaro.
Manze.
Hapa hapana, hapa ni hatari.
Huku US ya Timo. Hapa si ndio unasemanga ni US.
Hapa inakaa kaa US.
Eh. Hapa ni kama hakunaga jua bwana.
Ah,
Hapa jua ni kidogo kidogo.
Australia pia inakaa hivi Kemoda.
Eh.
Hmm?
Australia.
Hiyo nayo inatupeleka moja kwa moja.
Ah.
Nasikianga Australia kuna kuanga kangaroo. Ni kama
Wewe zaka kangaroo nadhani kangaroo hizi maafisa hapa.
Sasa watu wenye wanakuanga hii area walalangi.
Hao ni
Wanangojea tu trela zianguke.
Wanatoa kila kitu.
Wanaiba kuiba usiku.
Ndio maana Kemona anasema hakuna kangaroo. Aiwa.
Wanaibanga wanapitisha kwa mamisituni.
Hakuna kangaroo hiyo. Sasa hapa hizo mavideo za kurekodi. No, ma, utatumia hata 2 minutes. Na unajua venye unatoa hadi ya hapa tu peke yake.
Hii forest ni ya serikali.
Eh.
Wanakatakata mamiti naona.
Unaona hiyo hata forest huko Burnt Forest, yani huko kwa kina John.
Watu si wanaiba tu mamiti huku ndani pole pole.
Timboroa.
Yaani huko ndani sasa ndani wa ni hii. Hiyo nyasi kuna mtu ana take care. Like nyasi iko tu fit. Unaweza enda hapo.
Hiyo zinaitwa flash parking.
Ndio alikuwa anapigia hawa hapa.
Oh, wangekuja tu washikie hapo.
Haya, hiyo lori itashikiwa hapa.
Sasa hapa pia wajeka ile manini si watapita tu.
Huyo jamaa atapita tu.
Sasa unakuja kwanza kama umejificha nyuma ya trailer. Ona akikuja kama amejificha nyuma ya trailer, atapita tu vizuri.
Sasa gari place kama unafaa uache tu slow, kanyaga kanyaga brake na kuwa moto. Kuna ingine ya kwenda Kisumu nayo kupitia Vihiga ya majengo hiyo.
Eh.
Kuna makona kona zingine hapo kanyaga brake mzee. Hiyo kitu itawaka moto.
Eh.
Unaona tu gari yenyewe ijiflow.
Lakini sasa unajua trailer iko na breki mbili, kuna ile ya nyuma ile inaitwa retarder. Hiyo sasa akifunga nayo kichwa ita nini? Haikui moto. Sasa huku nyuma ndio itakuwa inatoa tu moshi. Sasa ukifunga na ya kichwa, hiyo ujue utapiga chini.
Vile. Lita moja ni pesa ngapi ilikuwa tu?
Ilikuwa 213 ama.
213.
Na tena kitu yenye inanitishanga huku Joffrey.
Eh.
Bwana, hizi gari zenye zinabeba wide load.
Eh.
Haina escort. Yaani unakutana tu nayo.
Hiyo inaweza kubomoa.
Inabidi tu wewe uhepe bwana.
Jamaa anapika hapa ama nini?
Eh, gari iliharibika inabidi aliwasha ndio huyo huko anaota jua.
Huyo amekaa kaa hapa, huyo amekaa kaa.
Unawasha hadi moto.
Eh, amekesha hapo.
Eh, si usiku hapa ni baridi. Alafu unajua sasa gari naye haina AC.
Amekesha.
Hapa penye ni baridi. Inabidi awashe moto bana, ote ote moto. Sasa hii jua imetokea. Sasa anaota moto, anaota jua. Kabla meka ni kwa tumbo.
Hao ndo watu wenye wanakutana na vitu kama Predator.
Mimi sitaki gari iharibikie mahali kama hapa.
Unajua Predator?
Ona pikipiki ya majamaa.
Na wao.
Eh?
Eh, hizo pikipiki zinapiga kazi usiku. Sasa walikuwa wanatarajia hiyo ianguke waibe.
Hawezi iba yenye imesimama hivi.
Ah, yenye imesimama hawezi iba. Lakini ikibingirika tu.
Upata excuse.
Nasikia nao maaskari nao wanawatoboanga marisasi. Sasa vile ni mshenzi bwana. Mtoto ni mshenzi. Ai, anakuwa tunaye akili ya kiupumbavu. Ndio inaweza fanya hata sasa waache kumuita hata World Cup tena ingine.
Unafanya nini?
Ameenda Saudi Arabia.
Ai, si mtu anatafuta pesa zake bwana. Saudia ni kwenda kutafuta do. Kwani Ronaldo anafanya nini huko?
Hao ni wazee bwana, wanatafuta pesa za
Si.
Kina Cancelo.
kuretire. Retirement. Cancelo si ndio hiyo ameshachukuliwa Barcelona.
Pesa ni mingi huko. Ona huyu anafanya.
Eh?
Dereva anafanya.
Hii ni nini anafanya?
Anashuka huko alafu anarudi. Unajua angeingia huko kwa manini huko.
Ako na watoto bwana.
Na kumbe yeye maderesi hiyo hayuko sawa bwana.
Ni watu fake sana.
Kai.
Alikwenda
Anatoka kwa barabara,
Ukiona venye ameingia.
kuovertakia huku hapo.
anatoka kwa barabara kabisa.
Sasa alikuwa anaenda wapi huko?
Yeye analala.
Unaona hapa.
Bwana ni huku bwana, anaweza pirikisha watoto huko ndani.
Huyo si
Ah, bwana. Sasa tuko tuanze kwa report.
Hata aliendesha gari vibaya. Unaona aligongwa pale.
Evidence.
Muda kuna hapa hapa tu baba.
Hii tutatumia hiyo shule unasikia? Inaitwa
ni watoto wadogo.
Hey, ni hatari saa hii. Mtoto wako akienda safari saa hii maji unajaza maji kwa tumbo. Unaambia tu kila mwalimu, mwalimu ako update kila town wamefika. Badala akanyage gari, gari yake ni mzuri inaenda. Ameingia hapa na akanyage gari.
najua kwanza tena watoto
Na ukipata gari zinashuka hapa, matrela zikishuka hapa anauliwa.
nakumbuka kwa hata kitu wanaona nakumbuka vile tulikuwa tunaambia walimu wa yaani madereva wa
Juu hakuna venye atarudi. Unaona ako katikati ya trela, atarudije?
Nini tena?
basi za hizi.
Nini
Dere tuwagoja hapa.
hakuna noma.
Haya, anafaa kukanyaga gari kabisa, sababu ako
Unaona
Nduzi nakupitaje?
katikati ya
Ameogopa kuenda tena.
unaona trela ingine ndio imefunga njia.
Dereva sasa anaona kweli.
Bana.
Sasa hebu niambie, trela ishuke
Sisi honi ama sisi ndio tulipiga honi?
Mimi nimepiga.
hapa
Oh, jiko na trailer iko nyuma yetu bwana. Na overlap.
Sindaka huyu jamaa kanyage bwana. Mbona naingia kwa ile na kanyage?
na akanyagi gari, anafaa kukanyaga gari aende kabisa.
Kama anataka kuenda polepole aingie hiyo.
Bwana.
kuna mambo kana. Yanga niko hayo.
Hata hii matrela itamaliza climbing.
Hata ule dere mwenyewe alitubaranga na basi.
Bado hayuko sure na chenye anafanya.
Nakumbuka venye alikuwa anaenda kuja akituvuka venye wale wasichana walikuwa na furahi. Wanabambika bana, kumbe huyu jamaa jui.
Jamaa ukipata chance. Kwa kuna gari tatu kwenda.
Huyu jamaa aendi bana.
Huyu jamaa
Ha?
Jamaa asongi. Na ako tu amekatalia hapo.
Ako na basi tu mzuri ya kutembea.
Na tulera ndio hizi hapa.
Bwana siku sijui ngapi.
Nini usimtoke, usiende huko.
Ah, bwana mpaka
Acha tu aende hivi. Climbing imeishia hapa.
Ishi hapa. Yako na kiburi.
Unajua trela iko mbele yako. Hiyo Nissan sasa.
Sasa hapa hata uswala hizi matatu.
Kuna tena ingine hapo.
Kuna lori inakuja hapo.
Oh, hizo magari zinakuja.
Kuna magari zinakaa mingi.
Na kuna trela iko mbele yako hapo yenye inaenda.
Oh, ninaenda?
Ndio ile tulera, ndio ile uone tulera, uone kivuli.
Si ndio tu hapo.
Mbele iko hapo.
Oh.
Uone kivuli.
Trela iko hapo, ukijaribu tu kuovertake hapo unakuta
Rudi hapo. Wachana na huyu jamaa aende, achana naye.
Uchelewe na yule mwingine.
aenda.
Haya, endeni nyinyi wote.
Enda hii jamaa edi bana.
Tena aendi.
Weke mataa. Ingia hapo.
Shida huyu jamaa ni nini bana? Bana huyu jamaa shida yake ni nini?
Sio anaweza fanya upate ajali.
Tasmani ingia ndani, ingia ndani kabisa.
Ako sawa?
Kuna katrela kana basi hivyo eh. Sawa.
Huyu jamaa sio mtu wa kwenda.
Kuna jamaa mwingine pia huko nyuma anawafuata.
Oh, usiona sasa.
Sasa mimi niko na uoga na mjamaa wa nyuma.
Kumbe huyu jamaa sio mtu mnaweza enda na safari bana.
Ah, huyo si anaenda mbio.
Enda pita hii jamaa. Pita.
Huyu jamaa bana.
Wacha wang'ang'ane na huyu mwingine huko.
Huyo dereva bana ni kukaa.
Mtu wazimu.
bana, nani mzee?
Na ni kukaa bana.
Eh, bwana.
Ako na gari mzuri, haichukui mafuta.
Tena wa nyuma. I big man.
Huyo anafanya mfanya accident.
Kumbe huku karalia na nanga maajabu.
Hiyo inakuwa na maneno.
Hello. Hello.
Hata kabisa hata.
Ni aje? Ni aje? Hey, Kate. Jamaa yuko shua na barabara.
Eh, yuko ana overtake tena anakaa tu hapo.
Sasa unaona mtu kama huyu usiku hawezi endesha gari.
Nikuka.
Eh, ni kukaa.
Na mbona alikuwa analala?
Ni kama alilala ile masaa mbaya.
Ni kama analala. Kama alitoka mapema, sasa hii jua vile inamchoma, anaanza kusikia usingizi.
Na ni mbaya.
Sasa tumewaacha mbele.
Na ni watoto wamebeba.
Bwana.
Hili ilikuwa tu shida yao.
Jeff, unaongea na msee anambia na drive.
Hello. Yes. Poa sana. Aha. Aha.
Sikia demo amebeba.
Okay.
Amejionea.
Nimeona hii video yako na hii
Hadi umeanza kuwika huko nyuma umeona hapana.
Eh, eh. Wacha kidogo ndakueleza, endesha gari.
Baadaye aje.
Anasema ati wanafunzi walienda, so aliamua ku switch off.
Aha.
Eh,
Aha.
So ati akiswitch off sijui alitoa sijui nini.
Ah.
So ati akizima alafu awashe, ati nasema default.
Ah. Starlink.
Nadhani ni Starlink.
Wengine ndio hao. Hao watu wafai kwa barabara, watu wanafaa tengeneze barabara yao.
tractor.
Kama DC wanatoka wapi?
Weka tu
Amefuata magari, si unajua wamefuata tu hata matrela zinakuwa zimebeba maburumu.
Gari ingine inafuata hapa nyuma vibaya.
Yaani hiyo trela
Chapite.
Gari mbili hapana. Ndogo ndogo.
Eh, lakini anaamua ku overtake.
Hapana, hii barabara.
atakutana na hiyo lori.
Amerudi.
Huyo
Ameona.
Pigia mataa.
ataingia, ameona
Oh.
Ameona.
nini hatari.
Toa mataa.
Nimempigia mataa.
Oh. Hapa kuna gari zingine pia zinakuja na speed.
Kwa sawa.
Slow down.
Unaendesha hakuna cha slow down.
Nimesoma ya.
Slow down.
Basi zimekuwa mingi.
Yeye anakuja tu bila hesabu. Unaona huyo wa pick up huyo?
Na ni kona bwana.
Si ndio mimi naona jamaa anakuja tu.
Eh, ni kona na anakuja tu na haji kwani ana assume ni kama hakuna
Mbona hiyo
Kai.
gari inakuja. Na kama trailer ingekuwa inakuja hapo.
Yeah.
Gari lami inawaka. Bado. Kwani mlitoa betri ya gari tena? Mbona tena sasa ilijirifanya?
Eh, bani gari inakunywa.
Eh?
Inakunywa.
Gari?
Eh,
Umeona mafuta?
eh.
Sasa unaona yeka kupotea potea hiyo. Nataka mafuta mingi. Nikiendaga home nilikuwa naweka 7,000 inanipeleka na kurudisha. Hiyo ni kitu kama 250 kilometers.
Hawa jamaa.
Hapo barabara ni mbaya.
Eh?
Hapo barabara ni mbaya.
Baya wapi?
Punguza speed tu.
Wamemaliza climbing lane.
Hapo ni hapo kuna climbing lane.
Umeona hiyo barabara imeingia ndani sana hepa.
Siapunguza tu speed.
Anaondokea sana bana.
Anahepa.
Anaondokea hiyo. Hii barabara tutaona maajabu. Hii barabara ni hatari tena.
Eh. Hiyo inakuwa noma.
Mkoa ngori.
Unaona amesema kwa kuna internet.
Wapi?
Umbwa ama nini? Mkanyaga kondoo ama umbwa?
Nadhani ni huko.
Eh?
Mbwa imeenda.
Ni umbwa?
Eh.
Hey.
Umekanyaga?
Eh. Anazigonganga asubuhi. Matrela zinapitana hizo maumbwa.
Mbwa ikivuka vuka hapo.
Eh, hiyo matai inazichanganya. Anaigonga.
Ndio inaenda ikirudi dogi.
Eh.
Ah, inapatwa.
Napita nayo.
Hii ni viazi.
Ah. Yeah.
Hii ni viazi wapi? Uko na jokes kama ya shosho wangu.
Yako ni joke zetu.
Hizo jokes hizo peleka church.
Watu wanacheka. Hii gari na hii pia kubwa.
Gani?
Na hii ni trend
Lakini najuanga tu nikishafika 18 nimeshafika chini.
Ngoja muone kuna gari inataka kuwapita hapo KBR.
Ya kanjo.
KBR ndio hiyo.
Ya kanjo.
Ndio huyo. Ndio huyo.
Ya kanjo.
Bana amekanyaga.
Ya kanjo.
Eh.
Kanja. Mlango 4 sasa.
Ni four wheel.
Mpaka mlango 1.
Ni four wheel.
Eh, ni voi. Ni diesel. Ah, nakanyaga alafu inafika mahali tena haendi.
Hapo ndio kuna moto.
Anatumia manual.
Manual ni gari mzuri, nakimbiaga.
Magia na jiba yenyewe.
Eh, we mwenyewe ndo unaipimia speed yenye unataka uende nayo.
Ndio maana wa jamaa wanaendanga ma competition ya magari kama hizo.
Eh, hizo zina
Hawatumiangi automatic, wanakuanga tu kwa magia kitu.
unajua automatic unalazimisha kukanyagia ndio iende.
Unaona wanakuanga na kitu ingine. Sijui hiyo ni handbrake. Wanakuwa na kitu ingine inakuanga hapo mbele kirefu bwana. Unaonanga wanaikainua hivi gari inapiga kona. Tipo najua hizo vitu hujawahi ona.
Ah. Ah. Tumesema iko na wapi?
Eh?
Iko na wapi refu?
Hapa tu mbele. So hiyo kitu inakaa kama chuma, alafu iko na shimo shimo hivi.
Eh. Eh.
Huwa anakainua hivi.
Eh.
Na anapiga hiyo kona.
Hiyo kitu tunasema tujaiona inaitwa handbrake.
Like nimesema hiyo handbrake si kama hii ya gari normal.
I think wewe ndio hujaiona.
Si hiyo handbrake si kama hii gari zingine.
Kwani gari zingine handbrake ziko wapi?
Tena handbrake yani inakaa kama kale ka ya kuchange gia, lakini hiyo nayo ni chuma. Madogi kweli zinaonanga.
Nenda mpaka mlango moja. Hiyo ni mafuta za mtaro.
Mafuta ya?
Ya mtaro. Mafuta ya mtaro ni yenye wamekamua kutoka kwa lori.
Kama rangi
Sasa wanauziaga watu.
Wanauza expensive watu. Tunaona wengine Timboroa. Lakini wanauza pesa mingi.
Mabuyu hapo Hill Tea Timboroa. No freeway.
Sasa hapo ndo sisi tunaekeleanga free mzuri. Hapo penye wanasema hapo no free will.
Ndio mafuta isiende. Za China ndo hizo.
Eh, za China.
Wow.
Bao. Germany, hiyo ni AXA. Hiyo ni Daewoo. Jimmy anasema shughuli yake anapigaje, inaendaje?
Sawa, makanjo ndo wanamlemea.
Eh,
Wanasumbua.
huko Nakuru
Eh.
wanakata waya yake.
Ah, wanakuingiza kwa wakipata kwa post lazima ya macho ama wakurushe ndani.
Sasa unakuja unafanya kazi usiku.
Hello. Yes, naona umenipigia.
Hii mentality ni ya utu.
Umeweka magunzu wako watatu.
Eh?
Unafanya kazi usiku na unaweka magunzu wako watatu.
Hello.
Uletee ujinga unamshata. Unafanya kazi usiku, kesho inabaki tu kuchoma.
Sasa hizi hata hotspot iko na hii mambo yetu kazi yetu iko na magundi.
Eh.
Nasikia jamaa, kuna jamaa ndo ras tulivua flag. Sasa tulienda kuweka net.
Eh.
Alienda kuweka net, kuna place fulani hapa flag. Sasa wote si ni wananchi. Hata mrasta.
Mm.
Sasa ule sasa piga piga maruta, kupiga piga maruta sasa hapo asha na hoja alikuwa ameweka kitu kwa hizo maplot. Sasa vile alipiga piga maruta na akatoka. Sasa alikuwa anakuja tu kumalizia kurudi. Jamaa ametafuta magunzo, ameng'oa vitu zake ametupa sijui wapi.
Eh.
Unasema aje?
Ilibidi jamaa pia aende alete magunzo wake bwana.
Eh.
Ilibidi tu aweke tu hizo maruta hapo.
Hapana.
Hata kiateka kaogopa kuguzana.
Ni mbaya.
Eh?
Labda hata caretaker alikuwa anahusika kwa hiyo maneno.
Na hii namba. Haya, hebu nisomee hiyo namba. 0713 706 7 hivyo ndio. Acha nikukonfirmie. Acha nikukonfirmie alafu nakwambia.
Sasa iko ilienda bwana, ijarudi. Hii gari ikichemuka tu hivi ndio inapotea ama rada ni gani?
El Nino kumbe ilikaa wiki moja.
Nini Bado haijaanza.
Eh?
Nasema itakuja mwezi wa 11.
Haijaanza mwezi wa 9.
Eh. Ana postpone aje bana. Hivi vitu inafaa ikuje iende.
Yeah.
Kuna washenzi wanakuaga huko. Sasa wana ule jamaa.
Kwani North Rift imefanya nini tena? Ndio imetuacha na mbali.
Nani?
Dan saf. Ni Safaricom.
Eh.
Nimshike.
Ha?
Nishike ama
Hello. Eh, Dan. Fiti sana. Uko wapi sasa wewe? Eh? Si ufike hapo niache kwa shop hapo. Eh, nimetoka niko makutano huko. Nikutafuta mzee. Eh. Ravini. Eh, Ravini. Eh, niko huko.
Hello. Yes.
Aha.
Ah, nimekutumia vouchers. Unajua kuweka voucher?
Haya haya.
Copy paste tu weke hapo kwa vouchers. Unaona ya kwanza? Ya kwanza ni ya 3GB ndio tunanuanga, lakini sasa hivi naona ni ya 2.94 2.94.
Hiyo nini? Ni chini.
Copy paste hiyo moja, alafu hii ikiisha ndio tutaweka hiyo ingine ya pili. Ah, nimeitengeneza.
Hello.
Yeah. Iweke. Ikikata utanipigia.
Niambie. Niko kwa store huko. Sijasindikizana.
Sasa bado.
Eh.
Alienda sahihi.
Eh. Alafu leo ni tarehe 7. Sawa. Yenyewe nimenipigia tu simu hiyo. Simtoka kitanda na hepa. Mtoto ashaamka nasikia tu baba.
Eh, eh. Ni huyo jamaa tu ama ni mwingine?
Ni huyo tu.
Eh.
Watu wanapenda kurisk. Unajua jamaa anashuka. Huyu nao huwezi mtu pale amefika hapo hakuna kanya break.
Yaani kukupitia.
Ni kukuja. Ifuane kwanza ni gari ndogo ah. Hiyo shauri yake.
Timu anakupigia?
Nataka kuuliza uliza watu mmefika wapi? Mmefanya nini? Yeye atulie hapo, ache pressure, ngoje jioni.
Hakufika leo.
Eh?
Anasema sijui anataka kusindikisha kazini yake.
Leo
Kazini yake ni mtu mzima, utasindikishaje mtu mzima?
alilenga leo.
Ni kulenga kutokuja kazi.
Mm.
Bwana, hawa watu wana risk bwana.
Wanakuwaga hivyo risk. Mwenzao ameweza msimamisha. Mkubwa anapigwa saruti.
Mm.
Eh?
Yeah.
Mkubwa anapigwa saruti.
Kubwa. Sasa walikuwa na jioni siku moja. Kwani iliharibika?
Moja imeharibika.
Mm.
Oh, hii inakuwa
Joni na Timo wakafika hapo poli makara hapo wakawasimamisha.
Ehe.
Mafuta marada ni gani?
Yaani nataka, yaani mafuta imeisha.
Wako baka na mufu.
Ah, hii ni matanga.
Wako baka na mufu, wamepumzika.
Ah, kwa ni noma.
Wamepumzika.
Sasa gari ilikuwa imebeba mzigo.
Eh.
Ati sasa Timo anachocha John ati walikuwa wamevaa reflector, wakaona nyinyi watu wa mzigo. Hapo walisimama huyu madam akasema ati mmejaza gari sijui nini, umbea wapi? Hii gari hata haijajazwa. Si gari bado iko juu. Sasa
Sasa hata ikijashwa shida yake ni nini?
wakataka walisimama.
Eh.
John tukaidai kusimama simama hivi, walipata kama madamu. Aka madamu akataka sijui 1000.
Ya nini? Unamuuliza ya nini?
John akawaka na yeye. Na ameshachukua John ameshampea driving license.
Eh. Eh.
Sasa wakaletana letana hapo, Timo ikabidi aongee nao madamu akapea thao.
Ah.
Ah, angepea. Unamuuliza kuja kwa gari na mashina shida gani? Gari imeandikwa isibebe. Gari imeandikwa wapi isibebe? Ni sheria gani nasema gari isibebe?
Sijui. Sasa akaingiza John mabaridi atukivaa reflector, ngambia hakuna waliandika hapo ukivaa reflector inamaanisha wewe ni ati mtu wa kubeba mzigo. Kuna makaroza kuna mareflector pia.
Eh, kwani wanabeba mzigo?
Wangi mzigo.
Unajua John alifanya makosa.
Hapo pole.
Unaona ukiwaitishwa na polisi license usipeane. Ambie mimi sijabeba. Hakikisha nini ID yako umpe namba, afinye kwa simu.
Makutano alikuwa ameanza kunizoea. Anataka
Eh.
Usiingie kwa climbing.
Ile ni hatari.
Usiingie kwa climbing.
Wewe imededi.
Nimeload.
Melemewa, mzigo. Mzigo ni mzito.
Wa makutano walikuwa wameanza tabia. Wanataka ID yangu. Nikamwambia ID namba kidogo, bado nitakuwa umeshika ID ya ndugu yako. Mbio sasa mimi nawaambia ID tena mwa ndugu yangu.
Ndugu yangu aje sasa.
Sasa nyo mara kwanza nikawapea. Mara pili sikuwa nashuka hapo.
Ukiwapea unajua anakuhamia. Sasa unajua ukiwakamia inabidi utawapea pesa. Kwa hiyo pia polisi tu nini yako, aujue yeye hivyo ndo basi.
Alikuwa kuna mwingine alichukua na ID, akakaa nao huko nyuma mpaka mimi nikashuka. Kwani ID iko na shida ndugu yangu?
Eh.
Ah, hapana hapana, shika ID. Na ngara leo jamani gani? Unajua Njuguna mlishuka mkaenda nyuma.
Tunaenda kazi, tumeshafika makutano.
Sasa kaona jamaa anashuka anaingia kazi.
Unaona hata ukimpea hiyo vitu yako, usishuke kwa gari. Kaa tu.
Sikushuka, mimi sikushuka.
Ukishuka sasa nataka muanze kubagain. Una bargain nini?
Unajua nilikaa hapo ndani karibu dakika 5.
Eh, unakaanga kwa gari tu unatulia eh.
Aone jamaa akishuka. Mimi nilishuka kwenda kuchukua ID. Namuuliza kwani mkubwa ID yangu iko na shida? Ati haina shida.
Shida ni nini unakwamia?
Kahoya, tena kuna Kahoya. Sendele kuna Kahoya pia.
Eh.
Eh.
Kama walitoka huko wakaenda kuita huko Kahoya.
Wakaenda wakaunda huko Kahoya. Mimi nataka kujua pale Mnyakaa iko ingine. Kwa sababu naona wana change mahali majina.
Eh.
Jofu.
Eh.
Hiyo place ilikuwa kitambo ndoa ya Mumbi kweli ilikuwa jina yake tu.
Ah, iliitwa ya Mumbi.
Ha?
Huko iliitwa ya Mumbi.
Kwa sababu walifika kitambo.
Unajua sasa wale waliletwa na Kenyatta.
Ni wa kitambo hata.
Sasa
Lakini ukipata mtoto wazee wa kitambo atakwambia jina iko hapo.
iko kuwa.
Miaka ya kitambo.
Before Jomo.
Before Jomo ilikuwa na jina ingine.
Si ni kama tu Nakuru. Unaona hata Nairobi place mingi ni majina za Wasapere.
Hata huku kwa Kaleso walikuwa wameanza kubadilisha badilisha majina, ilikuwa majina ya Wasapere.
Eh.
Ukienda kama hapo nini Tarbo hapo kulikuwa na mahali kunaitwa sijui kwa nani.
Eh. Eh.
Lakini sasa Wasapere wakarudi wakaanza kuwa nini, Wakale wakaona Wasapere wameanza kutuingilia sana, wakaanza kubadilisha majina.
Eh.
Kama hapa chini ukiteremka hapo ukienda Ravine hapo Nairobi. Sijui wameandikwa kwa nani hapo kwa? Ilikuwa kwa nani?
Sijui inaitwa kuna jina hapo. Wasapere wanakuja wakonke pai mahali wanaweka jina yao. Wanakuwa wamekuwahi.
Hizi vitu za Wajose, ni WhatsApp.
Eh.
Jeffrey na kama nafoka na Timo karibu wiki moja, kaa tunakuja huku ndio tutaona vidogo kwa barabara. Wakina Njuguna ndo wanakaa wanaona video wanaona kifo na maji.
Mimi siwezi kubali, mimi nitamkataza. Wewe.
Unaona gari ni dakika tu moja umekuwa kiwete ama unakufa. Hakuna mchezo kwa gari.
Gari unasikia amukufa.
Ni dakika moja unakuwa kiwete ama unakufa. Gari ukiweka mchezo yenye naye alikuwa ameweka jana hiyo.
Eh, bana ni kifo bana.
Kuna trailer ilipitana naye nikastuka sana.
Ati haoni mbele bana. Ati haoni. Na anatoka na upunguzi speed.
Uoni, weka uoni shuka. Shuka kwa gari, pea mwenye anaona kwa.
Lazima nakosa kusema hivyo bana.
Gari itakangi kubahatisha.
Na ameishi kusema hivyo haoni.
Timo si mtu wa usiku.
Gari itaki ubahatishe.
Ni kidogo ingie nyasi.
Kidogo tu. Na utasia ati wewe peke yako unakuwa kiwete.
Iko hii kitu kubwa. Ni nyinyi wote hapo.
Nyinyi wote ama mkufe nyinyi wote. Sasa kuna haja gani ya hiyo maneno yote?
Ati uoni.
Kama uoni pia mwenye anaona. Si lazima uendeshe gari. Gari haitaki tamaa. Muda tu uendeshe.
Warajibu ile siku mnaenda Kitale na anti yake alikuwa anaendesha vibaya matangi.
Alirukisha manti yake kwa bumps.
Mpaka wakaingiza baridi. Sasa tukitoka Kisumu, tulikuwa na Njuguna, tulikuwa na wetu yeye matangasi haya. Unakumbuka?
Wewe.
Haoni mbele lakini amekanyaga.
Kai.
Unaambia
Eh? Sasa alikanyaga na mvua imenyesha saa 10 na usiku.
Hii bana.
Alafu kuna manisa zinakuja haziwashi taa.
Wa.
Timo ndio ana overtake. Nikamwambia Timo hapo kuna kitu inaitwa River Yala.
Makosa.
Hiyo river iko na daraja hapo iko na kakona. Sasa wewe ukijana uko straight uko ndani ya mtoni. Eh. Kidogo. Acha anti yangu aanze kupiga kelele. Tutafika. Punguza, na umepunguza baba. Alifika tu Vihiga akasema acha tunishukie hapa.
Hata jana si alianza mchezo, alianza kuruka kwa bumps mbio. Mara.
Eh.
Timo.
Yala. Bado umekaa na anko wangu mwingine nyuma, anasema mimi nilikuwa naogopa tu hapa kwa river tu. Hapa imeua wengi. Timo ni nani? Bwana sioni mbele bwana. Mvua inanyesha. Hey! Mvua inanyesha mpaka Vihiga.
Yeka.
Ndio katulia.
Yacha.
Nikamwambia jamaa, sasa jioni ndio hapo kando na yeye. Yeye anaona jamaa anapepea. Speed ni 80 so na kunanyesha mbaya hata hiyo speed 5.
Gari ni kidogo tu.
Nilimwambia hivi tuko tunafanya fanya kwa barabara utakuja kujutia. Akaamua kufika hapo Timboroa, majamaa wa karibu wapelekwe Sayuni. Nyinyi mlikuwa mmeenda Sayuni hiyo siku bwana.
Tunaenda Sayuni.
Unafaa kuzusha. Mwambie kama uoni shuka.
Aliambia amecommunicate.
Unajua kucommunicate hapana.
Communicate wapi?
Na transit ikatoa mataa.
Anaepa karao bana. Karibu tupigane head decoration na tulera.
Sasa ni heri ushikwe na polisi utatoa 1,000 kuliko ukufe.
Na kifo. Hata hataki 1,000 huyo polisi. Hata tu una makosa.
Sasa unamwepa ya nini?
Ah.
Gari iko na insurance, matairi ni mpya.
Karibu bana kichwa corporation bana na tulera bana.
Hiyo mchezo hapana.
Ile siku nyingine mpaka Osmani alisema nduru kwa gari.
Hata maaskari
Hiyo tulikuwa tumeona kifo ukweli. Hiyo kila mtu mimi sikia maji baridi mwagika kwa tumbo.
Na mko na hii ni mnaambia hii anaendesha gari. Naambia mchezo hapana.
Bwana imagine Geoffrey, unaona transit zimevutana karibu 4 kwa line.
Wewe.
Kuna kakona hivi. Sasa Timo anataka kuovertake hao majamaa. Na unajua hiyo kitu nataka kuwa na straight line. Na ukiamua kunyorosha unanyorosha mara moja kwa mwavuka.
Kabisa.
Sasa yule jamaa wa transit sakona mmoja iko mbele, akatoa kichwa bwana. Na Timo amekuja ni kwa kona. Ingekuwa ni machuma ziko kando kando huko.
Angezichapa.
Tungegonga hiyo chuma kwanza.
Unaona venye aliruka nje? Hivyo ndio tuliruka nje. Tungewagonga, alafu tunaona venye anapiga kona anatuachia ball. Wow.
Na unaona mpaka anajua makosa yenye alifanya. Anasema ati unaona ingekuwa ati kuna mlima hivi ungeroll. Anajua makosa yenye alifanya. Unaona nimwambie wewe utarudisha gari hiyo mchezo wa jana.
Unaona? Hii kitu nilishangaa ya jana. Sasa mbona alienda nje na gari hata iko kwa leni yetu.
Sasa unashangaa huko nje anatafuta nini?
Ati haoni. Sipunguza speed.
Punguza speed, ukiona uoni funga breki. Kwani breki ni ya kazi gani?
Tulia kidogo kidogo.
Ukiuone vizuri.
Jana venye nimwambia hivyo ndo akasikia vibaya. Akasema leo nakuja.
Anza kutembea kizama ingekuwa hapa ingekuwa. Hakuna cha hapa. Gari ukishapeleka tu hapa nje itairi kurudi hivi ni noma.
Wewe. Ni balaa.
Inakataa. Ni kwa speed.
Haiwezi.
Ah, itakurusha. Si hata uko na speed na pikipiki alafu kutokea hapo kando unapanda huko juu inakuwa na huko.
Iwezi inatereza.
Inaanza kuteleza.
Ah, mimi hata si mara moja imeniangusha na bike. Hiyo hao panakuwa pabaya hapo.
Eh.
Kanda barabara si mahali pa kuchezea.
Ni kupunguza tu. Saa zingine hata si tunajifanya. Unajua barabara kuna hapa ati unajua unafanya wewe utaenda.
Barabara inaanga upro.
Eh. Kwani madede ngapi hizo manisa na miaka 20, 30.
Wanaenda.
Lakini mara anakuja anapata mistake.
Hata wa matrela wameenda miaka na miaka wanakufa.
Mmoja tu. Hakuna ati unajua.
Barabara ina mchezo.
Na anaomba aombake sana bwana. Juu vitu mingi anafanya fanya inakuwa tu kidogo.
Kidogo tu one mistake wewe umeenda.
Eh.
Inakuanga hiyo kupuuza. Unaona hiyo kupuuza puuza hiyo?
Mm.
Ndio inaleta shida.
Sasa shida anataka kuovertake gari. Kwanza hizi mapale kuna mimi nilimwambia unaona pale kuna matransis. Chungana matransis mbaya.
Hapo hao watu.
Transis kuna wengine. Si hata kuna siku John karibu afanye tukaambia John acha mchezo. John ameingia climbing lane. Ananyonga climbing lane inaisha, jamaa anaingia.
Ile ya tungepatwa katikati wote, tungebondewa katikati.
Eh, alafu unajua hapo kwa climbing lane kuna mwingine anakuja huku, huyu naye anafinya huku.
Eh, na nimeisha, ule anaingia.
Na wewe uko katikati.
Ah, ungemondoa katikati.
Ilibidi jamaa John akanyange brake arudi nyuma.
Huyu jamaa ende
Eh.
Eh, hiyo ni nduthi ama ni nini?
gari.
Eh?
Kuna ka 100 kako mbele yetu hapo kama kalikuwa katikati.
Eh, anaikanyaga bwana, ameweka turbo gani?
Huko nika exhaust kuna vile
Kama
Ako na kanapia kelele.
Haiendi hata. Hakuna wewe yako.
umekaona ndo kale. Umekaona?
Zinapiga tu kelele na isonge.
Exhaust ndo ameweka kubwa.
Na hii reli imezunguka zunguka aje.
Unajua inafuatanga nini gravity.
Ndio hiyo.
Nini gari ya moshi inanga mlima na inanga mteremko. Barabara yake inakuwa tu flat.
ndio maana wanaipeleka mbali.
That's why unaonanga inaenda kaa nyoka, inaenda mbali inarudi.
Kwani haiwezi panda mlima hiyo?
Haiwezi.
Ndio wanaitafutia barabara bora tu pazuri.
Mzigo yenye barabara yake inakuwa flat, haina mlima na haina mzigo.
Eh, kwanza ile Mombasa hapo hapo Mtito Andei mpaka hiyo Tsavo hiyo.
Eh.
Ni flat mpaka Mombasa ninakimbia. Hata kuna siku jamaa
Flat.
Kumbe hata hizo za nguvu zitaki mlima pia.
basi. Hii gari ndio hii hapa.
Tena iende.
Ndio hii hapa hapo. Nika sport.
Eh.
Haiko mbali KS.
Jamaa, kwa dhani jamaa wa speed nashinda huko wako.
Hii gari ni hiyo number plate ni ukweli kweli.
Ike
Ndio kale.
Hapa kuna kwa speed kweli? Hapa kuna speed limit. Ka Probox amesimama tu hapo kwa barabara.
Unajua watu wa speed wanakuwa kwa mteremko. Unaona kwenye kuna mteremko wanatai Mungu hapo.
Lakini ule amebaki tu hapo kwa barabara. Sasa shindo kwani hapa kuna speed limit na nika Probox.
Naonyesha huyo jamaa. Hiyo number plate hiyo gari bwana.
Alibadilisha engine.
Ndio ile.
Wanabadilishanga engine.
Ndio ile maana hiyo gari iko hiyo ya kwanza after trailer.
Nimeiona Kasport.
Hako ndo kanapiga kelele ka sport.
Ah.
Hako ndo kanapiga kelele.
Wanabadilisha engine. Wanaweka zile za
Dreamline. Kutoka Mombasa.
wamechelewa sana. Huyu amechelewa kabisa. Yeye amekasirika yake yote. Unajua sasa anafaa afike Eldoret.
Ona hiyo gari ni KS kweli? Eh?
Anaweza kuwa ni KS body, engine ndo alibadilisha. Wanaenda wakiadvance, wanatafuta engine yenyewe.
KAS bwana. Hiyo ni ya kitambo sana.
Eh?
Na engine si yake.
Lakini kajaguswa hata bodi. Kamejazeeka bwana.
Ama alibadilishia namba, alitafuta namba.
Tafuta ile namba yenye gari ilipata ajali.
NTSA walisema aje? Ati kuna mtu ameregister gari mzee, gari iko kwa yard na number plate yake iko kwa barabara.
Eh. Eh.
Na sasa hawajui magari, walikuwa wanasema hawajui magari. Hii mambo tuna inspection hii. Walikuwa wameanza siasa.
Eh.
Wanasema hawajui idadi ya magari kwa barabara kwa sababu ati kuna jamaa magari ziko yard lakini number plate zao ziko kwa barabara.
Eh.
Hiyo ni story ya madCI ndo anafanyanga mchezo. Gari ya mtu inashikwa, anaenda anatoa number plate ya hiyo gari, anaweka kwa gari yao, alafu anaenda naye.
Unaicheki hiyo gari? Gari inakaa mpya.
Sasa yeye unashangaa rada. Sasa hata wakifanya hivyo hawatakuwa wamesaidia kitu yoyote. Kwani ikienda inspection watajua penye gari iko. Na si hata anaitoa, anaenda anafanya inspection, anaenda anafanya inspection na hiyo namba yake, alafu anarudi tena anaitoa anafanyia shughuli yake tu bado.
Eh. Anaikanyaga. Anaikanyaga na isongi.
Mafuta tu anaharibu.
Eh.
Unajua ni ya gia.
Eh?
Ni ya gia.
Huyu jamaa na kumkanya kanya break aje bwana.
Huyu jamaa Probox umechunga.
Huyu.
Huyu Probox like Vitz.
Kaka gari kanasema kanaenda lakini akaende.
Eh?
Songi.
Jikaza, unajua Probox amejikaza na yeye. Huyu jamaa, unaona huyu jamaa ana mwelekeo, hajui penye anaenda, anaenda huku anarudi yeye.
Huyu
Unaona anafinya huku, anarudi huku.
anakanya kanya break.
Wanasema kaidi itatokana kataenda tu. Probox imeshinda kuovertake. Ile Probox iko na mbio.
Jamaa ingi climbing lane.
Sasa unaona wewe anafaa kuenda
Yeye anasonga. Anaekelea. Huyo jamaa alikuwa wa speed. Alikuwa amekaa tu pale, lakini sijui mbona alikuwa amekaa huko chini.
Eh?
Kale Probox niliwaambia kako huko nyuma. Kalikuwa ka speed lakini sijui mbona anafanya nini. Amekaeka tu hapo. Na hapo hakuna speed limit. Weka paki tu hapo kwa lami.
Jamaa. Nataka nitafute spot nzuri nimwache.
Ha?
Huyu jamaa huyu. Mambo zimegandana.
Nimefanya maneno.
Binadamu tungeumbwa kama umbwa hivyo. Kwa noma sana. Huyu jamaa ako sawa.
Unaona Kwambia huyu hajui kuendesha gari, anaenda huku anarudi, anaenda. Sasa unashangaa barabara ni yake tu, kwa nini uende huku?
Hajazoea hii maneno ni.
Kama gari bado hajajua mambo ya sizing. Naona anaacha barabara yake anaenda mpaka huku katikati. Hapo mtu kama huku muovertake inakuwa kazi ngumu, anakulaa barabara yote.
Bana. Eh.
Kana eh.
Huyu.
Utasikia umemjaza nyuma.
Ai.
Sasa hapa anashika breki ya nini?
Naye kabisa.
Acha huyu jamaa aende.
Eh?
Ni huyu jamaa.
Naye kabisa, huyu ni bure.
Acheni yako kajamaa kaende. Kwa wasiwasi.
Naona ameacha barabara yake huku kote, amerudi mpaka huku.
Ameshaenda kwa wenyewe.
Hapa anashika shika mabreki.
Eh.
Yaani ni laana kabisa.
Tu jamaa enda pita yeye ashtuke.
Sasa ni ukae na tayari.
Ukaribie sasa.
Karibia sana juu. Hata unaweza taka kumovertake arudi penye huko.
Mugonge tena.
Eh, si unaona ameacha huku kote anaenda huku. Unaona ameacha barabara yake yote anaenda huku. Eh, bado hajajua ku sizing ya gari.
Mimi nakuja na tunateremka wote. Yeye anashika breki.
Eh, bado ana uzoefu.
Ona. Nako na space. Unamuona?
Si hata sisi tumefika.
Eh.
Ya kabiliane na hali yake.
Jamaa shika shika break.
Unaona anaenda wanakuja huku. Anafaa tembelelea hapa penye huku.
Hata ndio atafanya maskara tusimamishe. Mimi naenda bana. Nishafika. Kuna mama mjaluo huyo.
Hata kama ni kusimama. Huko chini kusimama tu hii. Kama unaona kama imeenda. Kama wanaongea na ule. Lakini hata kama ni kuongea huwezi weka pale. Unaona inaweza kuwa kivuli. Kama unaona aje?
Bado
Hata hazard hakuna. Ama waligwara. Ama hatujui.
kama ulikuwa.
Ai. Unaona unapiga tu masimu.
Simu. Hii alikuwa sawa. Ingine lakini hii
Lakini pia imekufiwa.
imekufa. Hii imekufa hadi hazard, haina chochote. Kufa beta unaona.
Haina kitu.
Hii imeenda hii.
Haina kitu.
Unaona hata na ndio hiyo.
Imeanza. Imeanza.
Inabidi unakuwa kadere, unakuwa hadi makanika.
Lazima.
Hakuna otherwise.
Ningekwambia hapa kwa makarao pale wanakuanga.
Eh.
Angemkula doo kwanza. Hauna hazard. Hauna life saver.
Ah.
Kwa kwanza ataambiwa hazard yake inawaka side moja moja.
Imefika 5.
Na nusu.
Yaani ngoja. Kama iko sawa. Kama iko sawa. Kama iko sawa sasa. Iko sawa. Kumbe hata kama jamani alikuwa tu kadere. Ndiye alikuwa tu dere. Egerton. Na ikikufa sasa hata kama beti zifanyi kazi, itashika brake.
Eh.
Eh? Ndio zitashika tu. Kuguruma hii saidii ati kuwa na pressure ya kushika brake.
Hiyo pia inasaidia.
Halafu ameona hapana. Umeamua aje kuweka chini. Yeah.
Ni hatari.
Unajua unaendesha vitu mbili.
Eh bana, kichwa. Trailer. Ah, bado ama
Sasa kwa sawa.
hawezi pitiwa.
Sasa
Eh.
hii lazima ukuwe na
Hata umeona hivyo.
lazima.
Bado wanaendelea.
Kama roho yake haijakubali kila ameweza.
Ai, anaamua aje tena.
Sasa hiyo nyuma ingie hapo chini vizuri hapo. Sasa inakuja na mbele.
Ilongi inaenda kikaukia hapo.
Inakuja na mbele.
Ah, kwa sawa sasa. Ama yeye atosheki bana.
Atosheki.
Nataka kuingia kabisa. Ah, sasa wametoboa. Mahindi watu wamekuja wameamua kuvamia za kuchoma. Jamaa kwa
Eh,
no senale. Eh?
hapo siwezi kaa.
Na hapo unaweza enda chini.
Alafu upate kwa barabara katikati hapo.
Hmm?
Trailer inaenda hivi, ingine inapita hivi.
Mhm.
Unajua unapatikanga nafasi ndogo hivi. Alafu dereva ashtuke. Kurusha hiyo side ya wewe.